Lakini pia wana upande wao wa pili ambao ni wajasiriamali.
Ndio.
Kama kwenye meza hapo umeona moja wapo ya bidhaa ambazo wanatengeneza wao wenyewe. Kwa hiyo kitu ambacho mimi kilinivutia kutoka kwao ni kwamba kwanza ni mabinti ambao wanajitambua, licha ya kujitambua kwamba wanasoma darasani, lakini pia wanatengeneza bidhaa batiki. It's not a batiki eh? Au nimekosea?
Batiki.
Batiki hizi hapo wanatengeneza wenyewe, ziko mezani hapa.
Jamani, ziko mezani na kupitia YouTube channel yetu utaziona live.
Ehe.
Tembelea YouTube channel ya Dodoma FM Radio utaziona live batiki ambazo zinatengenezwa na wanafunzi hawa watatu kutoka pale shule ya sekondari Nzuguni.
Alafu hata sio form 6 wala chuo. Hivi mko form ngapi?
Form 3.
Ndio kwanza kwa form 3.
Form 3.
Mwakani washaanza ujasiriamali.
Lakini tayari wameanza ujasiriamali wao.
Sasa kuna wengine wanabweteka bweteka muda wote kuomba hela vitumbua tu.
Hebu tusikie kwanza ilikuwa kuwaje mpaka leo hii mmefika hapo mlipofika kwamba nyie tayari mna uwezo wa kutengeneza hizi batiki.
Dada mwenye ushingi wake. Ilikuwaje?
Kwanza sisi tunafanya hivi badala ya kupata ule mradi wa Restless ndo umetufanya sisi hapa tukajiorganize kama hivi tukaanza kutengeneza hichi kitu. Kwa kweli tulikuwa hatuamini kabisa biashara hizi za kuajiriwa, sijui kujiajiri hizi, tulikuwa hatuziamini kabisa, kwa sababu tulikuwa tunaamini sisi hapa ni wadogo, mpaka tuwe watu wazima ndo tuanze kufanya biashara kama hizi. Lakini tangia mradi wa Restless ulipofika umetuongezea sisi hapa knowledge kidogo ya kufanya kitu juu ya uwezo wetu.
Sasa mara nyingi inakuwaga likizo kwa sababu Jumamosi wakati mwingine tunaenda shule labda mitihani nini. Kwa hiyo tunakopa labda tunaenda labda asubuhi tunarudi saa 6 au saa 7 kule pale labda tunasaidia saidia kazi saa 8 saa 9 tunaenda tunakutana tunatengeneza vipande viwili vitatu tunarudi nyumbani.
Sasa mnakuwa mnakutana wapi, shuleni au nyumbani kwa mmoja wenu?
Kuna sehemu ya kukutana, yani mama yake na Sabrina amemwekea sehemu, yani tunakopo hapa, hiki kama ni chumba tunakopo tunatengenezea kila kitu tunachokitaji kipo humo ndani.
Ehe. Umesikia Mama Sabrina huko alipo heko heko kwake. Kongole Mama Sabrina kwa kweli.
Mzazi anayeona kipaji cha mtoto alafu akafanya juu chini kuhakikisha kwamba kipaji chake kinakuwa. Kwa hiyo naona kabisa kwamba Mama Sabrina aliona kabisa mtoto wangu ana kipaji na anataka kuthubutu. Sasa amemwezesha akathubutu na sasa anafanya.
Kamtengea kabisa eneo la kwamba Sabrina njoo hapa.
Marafiki zako waambie waje hapa mfanye shughuli.
Waje hapa nyumbani.